Mtazamaji, hii ni The Changers. Moja kwa moja hii ni VOT Media na nikukaribishe sana. Kila siku huwa tunakutana hapa kwa mambo mengi zaidi ya jinsi ambavyo tunaweza kukumbushana, kuelimishana, lakini bila shaka hata kupeana ushauri sio mbaya, lakini ili mradi tu tunajua kwamba sisi ni wana mabadiliko. Karibu sana na hii leo basi moja kwa moja tumepata bahati ya kuwa na mjasiriamali hapa wa mambo mbalimbali, si mwingine ni Richard Mbukwa. Tangu alivyomaliza chuo kikuu mwaka 2020, basi tutamuuliza mambo mengi hasa kwamba je, kile kitu alichokisomea ndio kile kitu ambacho anakiishi? Basi karibu tuende sote mpaka tamati. Mimi ni Florencia Peter. Na karibu sana Richard.
Asante sana, nashukuru sana kama ambavyo umenitambulisha. Nashukuru sana kwanza kuweza kupata nafasi kufika mahali hapa kuweza kujulishana mambo mawili matatu kuhusiana na mustakabali mzima wa maisha na ambavyo yanakwenda.
Maisha ni mazuri ama maisha sio mazuri? Tunasema angalau tunapata angalau fedha za mboga.
Kama unavyoniona maisha sio mabaya kiasi hicho, lakini sio mazuri sana kiasi kwamba ambavyo tunaweza tukajitapa mtaani kwamba maisha ni mazuri, hapana.
Uko vizuri kiasi hicho? Ni mazuri, okay.
Ya, kwa kiasi chake tumshukuru Mwenyezi Mungu, tunapata kile ambacho tunastahili kupata.
Ni kweli tunapata kile ambacho tunastahili kupata.
Kabisa.
Leo katika mada yetu moja kwa moja tunaangalia maisha baada ya chuo kikuu. Na tulikuwa hapa tunajiuliza maswali kwamba je, kile ambacho unakisomea unafikiri ndio kile ambacho utaenda kukiishi? Kwa hiyo tunaye hapa Bwana Richard, yeye atatuambia mfano tu maksusi kwa ajili yake kwamba je, kile ambacho amekisomea tangu mwaka 2020, je, ndo hiki ambacho anakiishi hasa kwa mwaka huu 2022, matarajio yake yakoje hasa na ushauri wake kwa wale ambao wapo hii sasa wanasoma masuala mbalimbali. Una tathmini gani hasa mtu akikwambia maisha baada ya chuo kikuu?
Moja kwa moja ningependa kwanza kuweza kuelezea kwa sababu ya maisha na upande mbili, kama sarafu ambayo ina pande kichwa na mwenge, tumezoea kuita hivyo kwa kawaida. Kuna maisha baada ya chuo yale ambayo ya kuajiriwa, it means kwamba mimi nimetoka chuo nimepata ajira kutoka sehemu fulani, aidha serikalini ama kwa katika mashirika binafsi. Lakini pia kuna maisha baada ya chuo ya wewe mwenyewe kujisimamia katika yani mambo yako wewe mwenyewe, kwamba sasa hivi mimi ni mtu fulani natakiwa kufanya nini na kwa wakati gani. Kwa hiyo ndo naweza nikaelezea hivyo kwamba maisha baada ya chuo yana pande mbili tofauti.
Tangu mwaka 2020 na mwaka huu 2022 tunahitaji tupate picha hasa ulipokuwa chuoni, unasoma hasa, utatuambia ulichokuwa unasomea. Je, unahisi ni kile ambacho ulichokisomea ndo unakiishi kwa 100%?
Kwanza kabisa yani nimesomea vitu vingine na maisha yangu mengine nayafanya katika vitu vingine tofauti na kile ambacho kitu ambacho nilikisomea. Kama ambavyo inafahamika, mimi pia nimesomea shahada, nimesomea Journalism and Mass Communication. Nimemaliza katika chuo cha St. Augustine University of Tanzania, na maisha yangu baada ya hapo sasa yakabadilika. Nikatoka kabisa kuishi katika yale maisha ambayo mimi nimeyasomea, sasa naishi maisha mengine tofauti na kile ambacho nimekisomea.
Ulisomea kitu gani?
Nilisomea Journalism and Mass Communication.
Aha.
Yeah.
Yaani tuseme kama sisi hapa tunafanana. Unadhani ni kwa sababu gani?
Haswa. Maisha bwana, niseme kwamba sijui nitumie lugha gani ambayo itaweza kueleweka vizuri, lakini kwa kifupi ni kwamba hatima ya maisha ya mtu fulani yako mikononi mwake yeye mwenyewe. Kile ambacho yeye anakitafakari kwa kina kuhusiana na mustakabali mzima wa maisha yake hapo baadaye, yeye ndo ana uwezo wa kukiamulia kwamba sasa hivi mimi wacha niishi maisha fulani ili mwisho wa siku nije kuwa mtu fulani. Licha ya kwamba mimi nimesomea uandishi wa habari, lakini sasa hivi mimi ni mjasiriamali ambapo nafanya kitu tofauti kabisa kile ambacho nifanyaje nilikisomea. Yeah.
Unadhani kwa wengi ambao wanafika chuo kikuu wanafikiria kwamba itafika siku kwamba nitaishi maisha tofauti na haya niliyopo hii sasa kwa kile kitu nachosomea?
Of course kwa haraka haraka tu pasi na kufanya utafiti uliokuwa rasmi, asilimia kubwa sana ya wanafunzi ambao wanasoma vyuoni na vitu vingine vingi wanaamini moja kwa moja kwamba baada ya kumaliza chuo wana ajira yao mkononi kabisa, kwamba najua mimi nikitoka hapa kutokana na elimu niliyoipata huko nje nakoenda lazima wanione, kwa sababu mimi ni mtu fulani, nimesoma vitu fulani na nimejitahidi, najitahidi, performance yangu ni kubwa.
Kwa hiyo sina wasiwasi wowote kuhusiana kwamba naweza nikakosa ajira nikajiajiri. Kwa hiyo mtu, yani asilimia kubwa watu wanajua kabisa kwamba mimi nakoelekea huko nje nitapata ajira. Kitu ambacho ni tofauti kabisa. Yani maisha ya chuo ni maisha mengine, yani ni kama dunia mbili tofauti. Yani tupo kwenye dunia moja afu dunia mbili tofauti.
Unamaanisha nini?
Nikiwa na maana kwamba mtu aliyeko chuoni wana dunia yao na watu walioko mtaani pia wana dunia yao. Nikiwa na maana gani? Wale watu ambao walioko chuoni hawaamini sana katika ujasiriamali, na watu walioko nje wanaamini katika ujasiriamali na sio katika elimu. Licha ya kwamba miongoni mwao wanasomesha watoto wao katika vyuo na shule kadhaa. Kwa sababu kabisa unaweza ukakaa unakaa unasikiliza mtu anakwambia kwamba mimi baada ya kutoka hapa automatically nitakuwa employed by somebody else. Kitu ambacho ni vitu viwili ambavyo haviendi sawa sawa.
Mhm.
Yeah.
Okay, sawa, nimeipenda hiyo.
Mm. Mm.
Na mara nyingi basi tunapokuwa chuo kweli akili zote tunaziweka huko na unaamini kile ambacho basi wakati huo unakifikiria, si ndio?
Mm. Unasomea. Mm.
Eh? Tupe picha ulipomaliza chuo hasa. Uliingiaje mtaani na mapokeo yalikuwaje baada ya kutoka chuoni, au ulikuwa na maandalizi fulani kiasi kwamba ulipoingia mtaani ukaona kwamba maisha ni easy tu?
Mm. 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 Kwa sababu kikubwa kwanza nilianza kujiandaa. Nilianza kujiandaa kwa sababu niseme ni Mungu tu. Kwa yani akili fulani nilikuwa nayo toka nilipokuwa nimeanza mwaka wa kwanza mwaka 2016 17. Akili fulani nilikuwa nayo kichwani mwangu kwamba nini natakiwa nifanye na hatima maisha yangu hapo baadaye baada ya kumaliza chuo, nini ambacho naweza nikakifanya wakati naendelea kusikilizia profession yangu mimi kwanza nije kuitumia baadaye. Sawa. Kwa hiyo kile kidogo ambacho nilikuwa mimi nakipata nilipokuwa nasoma chuo nilikuwa na kimanage, nakichukua, nakachukua nusu, najibana kwenye upande wa matumizi, naweka pembeni. Lakini mwisho wa siku Mungu alivyonijalia nilipomaliza chuo changu vizuri mwaka 2020, tayari nilikuwa na mwanzo ambao huo ulinipa msukumo na kujiamini kwamba yes, kumbe naweza nikafanya vitu fulani na fulani na fulani na hamna mtu yote ataweza kunidai.
Mhm. Kidogo ulichokuwa unakipata kilikuwa kinatoka wapi?
Yeah. Kwanza kabisa, yeah.
Au ulikuwa umejiajiri sehemu nyingine?
Yeah, yote ilikuwa ina sambamba.
Ehe.
Ina sambamba licha ya changamoto fulani fulani zilikuwa zinatokea, lakini kwanza kabisa nianze kuelezea wapi mimi nilikuwa napata hicho kidogo kutokana na maisha ambayo mimi nilikuwa naishi. Sikubahatika kusomeshwa na serikali kwa asilimia hata 0.1. Ada, kula, nini, accommodation, kila kitu nilikuwa nalipiwa na mzazi. Kwa hiyo mzazi sio kwamba ndio hivyo, kidogo tu hivyo hivyo anajikongoja na nini, anajibana na yeye ili mtoto wake nisome. Nilifanikiwa, lakini kile ambacho kwa nanitumia mimi kwamba chukua hicho kidogo kula na nini na nini, nilikuwa sikimalizi chote kutokana na maisha aliyonikuza mimi, kwa sababu hajanikuza nimalize pesa yote niliyokuwa nayo. Alinifundisha kwamba ukipewa hela kabla haijaisha mwambie mzazi kwamba nina hela, kuna nimeishiwa hela. Hiyo usimwambie nina kiasi fulani, nimeishiwa hela, kwa sababu huwezi jua kipindi ambacho unamwambia anaugua au anapata matatizo huko, pia naye ni mtu ana mambo mengine anafanya. Kwa hiyo unamwandaa mapema ili aweze kufanyaje kukusaidia. Wakati huo anaendelea kusikilizia hela ipate, wewe uko tayari na chochote ambacho unafanyaje, unaendelea kukitumia mpaka siku ambayo amesha kufanya na kutumia hiyo pesa. Kwa hiyo nikupo nagawa, nusu natumia, nusu nakitunza, nusu natumia, nusu natunza. Nilipofikisha mwaka wa pili nikapata akili kwamba kile nilichokuwa nimekusanya mwaka wa kwanza wote sasa nakifanyaje? Nikaanzisha kabiashara, biashara yangu mimi binafsi ambayo niliamini kwa wakati ule ingenisaidia.
Aha.
Na of course nililazimika kuwatafuta watu ambao walikuwa yaani wanaweza wakanisimamia mimi katika ile biashara ambayo nilikuwa nataka kuifanya. Na Mungu tunajua tena alinisaidia.
Mm.
Nilianzisha biashara ya kukopesha fedha.
Aha.
Ya kwa hiyo nakopesha fedha kwa riba, baada ya mwisho wa mwezi tunaangalia asilimia ngapi zangu, asilimia ngapi zako. Kwa hiyo tunagawana faida, kazi inaendelea kufanyika.
Mhm.
Kwa hiyo nimekuwa nimefanya sana hiyo biashara. Yaani nilikuwa na malengo mawili, kwanza kujinufaisha mimi, lakini na kuwanufaisha watu wangu wa karibu ambao walikuwa na uhitaji wa fedha kwa kipindi kile.
Okay.
Yeah.
Umesema kwamba ulikuwa una hasa kwa kidogo kilikuwa kinapatikana kwa baba mwenyewe.
Mm. Mm. Yeah.
Japo ndo hivyo familia zetu, lakini ndo hivyo tunajikongoja, na wazazi wengi wanasema kwamba tunajikongoja ili watoto wetu wafanikiwe na mwisho wa siku waje kutukomboa.
Ndio.
Ulikuwa unamshawishi vipi hasa? Kwa sababu kama tunavyojua jamani, maisha ya chuo yana starehe zake, na wewe ni kijana hivi nikisema kijana barubaru, kijana
Kizazi kipya.
wa kisasa hasa. Kwa hicho kidogo ulikuwa unamshawishi vipi mpaka ukipate?
Ndio. Yani mzazi wangu ni mtu mwelewa. Yaani mimi siwezi kuongea chochote sana na mzazi. Yaani ni mtu mwelewa sana. Huwa anapenda sana kumpa uhuru mtoto wake afanye kile anachokitaka. Licha ya kwamba tayari kuna limitation fulani ameshakuwekea. Wewe mwenyewe tu nafsi yako inakushauri huku nakoelekea siko. Huku nakoelekea sawa. Huku hapana, huku nitamkwaza. Kwa hiyo mimi mwenyewe niko naweza mimi mwenyewe kujisimamia baadhi ya mambo kwa uoga.
Kwa masuala ya starehe, kubadili nguo, hukuoa ulipokuwa chuo, kwa sababu sasa hivi ndo tunaona design hiyo, unapokuwa chuo unakuwa na
Yaani hivyo sio, hapana. Hivyo sio vitu ambavyo nilikuwa sana navipa kipaumbele kutokana na maisha niliyokuzwa sisi nyumbani kwetu. Yaani tumekuzwa kujiamini lakini na uoga ndani yake. Unafanya vitu lakini unaangalia mazingira nyumbani kwamba hichi nakifanya hichi kitu, mazingira ya nyumbani kwetu sisi yapo namna gani? Umeona? Kwa hiyo unafanya vitu kulingana na nyumbani kwenu namna kulivyo. Yaani usiishi maisha nje ya kulivyo nyumbani kwenu, kwa sababu utamuumiza mzazi na pia utaumia mwisho wa siku, hatima yako mwisho itakuwa mbaya. Yeah.
Okay, ukajibana na hatimaye basi ndo hivyo kumaliza chuo.
Yeah. Aswa?
Mtaa unasemaje baada sasa ya chuo?
Yeah, of course yani
Ulikupokeaje hasa mtaa?
mtaa unakupo, yani
Kwa shangwe, kwa huzuni?
mtaa, yani mtaa utakupokea kama ulivyoenda. Yaani kwa namna ulivyoenda na mtaa utakupokea hivyo hivyo. Yaani mtaa huwa hukudanganya. Yaani kule niseme mtaani huku sasa ambako tunaishi sisi ndio kuna uhalisia wa maisha yako. Kwamba kama sio kule.
Sio kule tena.
Yaani huku kwa sababu hela unatafuta wewe na maisha unaishi wewe, hakuna mtu anayekusimamia. Kwa hiyo mtaa unaendana vile ambavyo wewe unataka kuwa. Si unaelewa? Kwa sababu of course nishakuwa na kaelimu kidogo ka biashara, kwa sababu siku kwetu kuna kabiashara, kuna kilimo pia. Kwa hiyo nimekuwa katika mazingira hayo ya kufanya biashara na nini. Lakini matarajio yangu baada ya kumaliza chuo, nilikuwa na matarajio makubwa kuliko uwezo wangu. Na nilikuwa naamini kwamba nitafanikiwa kwa kipindi kile
Katika njia gani? Kujiajiri ama kuajiriwa?
katika njia ya kujiajiri mimi mwenyewe kwa kile kiasi ambacho kwa nimekimake wakati na ehe.
Tenga.
Kwa hiyo nilivyotoka tu pale nikafanya vitu vya msingi, nikalipa kodi ya nyumba, kwa sababu mimi ndio mkataba mimi na mzazi tulimalizana. Yaani nilipomaliza shule, Yesu alisema, mimi mwenyewe niliamua kwa nafsi yangu kwamba kwa sababu amenisomesha sana, niwache wapumzike. Na sikuambia kwamba jamani sitaki tena na yenu. Mimi mwenyewe niacha tu kuwaomba. Kwa hiyo nikajilipia kodi, nikanunua kitanda, nikafanya vitu vya msingi vyote pale nyumbani. Nikaanza kuishi sasa kwamba sasa nimeshakuja rasmi, nafanyaje? Mtaa haukuwa na shida. Haukuwa na shida kiasi hicho, licha ya kwamba unakuwa tayari na tahadhari kwamba hichi nilicho nacho haitakiwi kipotee hata kidogo. Hata kisipoongezeka lakini kisipotee. Kwa sababu kikipotea ndaangukia kwa nani? Sina msaada mwingine zaidi ya hichi. Na huku mimi niko mwenyewe, sina ndugu. Ndugu yangu ni hela. Bila hapo tena nimeshadondoka. Umeona? Kwa hiyo kwa misingi hiyo ili ni lazima sasa kuanza, kwanza nilipanic. Nilipaniki kuingia kwenye biashara haraka haraka. Umeona? Nilipanic. Sasa kule kupaniki, lakini nilipanic kwa uoga. Uoga bila tabia ya kutotumia hela zote wakati naanzisha kitu fulani. Yaani ni kama naingia kwenye mto natanguliza tu vidole kamguu, ehe, nina hiyo tabia.
Hapo nasikilizia kwa kuna kile.
Kwa hiyo nilivyokuwa nimepaniki, nachukua hela fulani naingiza kwenye biashara, nakula hasara. Na cancel tayari. Mimi sina tabia ya kuvumilia, kwa sababu hela nina principle moja kwamba hela haijaribiwi. Hela inafanyia kazi kuleta faida. Ukisaka kujaribu hela uwe na hela, una backup. Sasa mimi sina backup, hela sitaki kujaribu, nataka nifanye. Sasa nilivyokuwa nafanya nilikula hasara. Na nikila hasara sirudi. Tumeshamalizana, yani sio tena mimi rafiki ya hiyo biashara, napita zangu hivi. Na sio mvumilivu katika kwenye kusubiri faida. Nataka nifanye kazi, nipate zangu faida, nipite hivi.
Japokuwa unasema kwamba uvumilivu hula mbivu na masuala haya ya biashara angalau unasubiria faida kidogo kwa angalau hata kwa wengine wanasema mpaka miaka 3 ndio unaona faida katika biashara ambayo umewekeza.
Sasa Ni kweli, ni kweli lazima uwe na backup. Yaani unawekeza biashara kama ni milioni 2, milioni 5, tayari una hela ya kula nyingine nyuma. Sasa wewe unawekeza biashara hela yote, aya unakula nini?
Mhm.
Unaishi kwa watu, kulipe kodi ehe. Aya maji na umeme mwisho wa mwezi.
Eh,
Aya wewe mwenyewe, mimi kijana pia. Na tunajua kuna ubavu.
maradhi yapo vile vile. Yes.
Sasa unafanyaje? Utadhalilika sasa.
Mm.
Ukitaka kufuata maisha hayo. Kwa hiyo kumbe ili kuendelea kujinasua kwanza, yani wakati akili itakayetulia, akili yako itakayetulia, upate hela hata kama ni kidogo, lakini ije kwa haraka, sawa? Ikija kwa haraka umfanye mambo yako, mtaji wako usipotee na wewe uendelee kubaki kwenye game.
Okay.
Yeah.
Nimelichukua hilo, tunaishi nalo.
Yeah, asante.
Tuko na Bwana Richard Mbukwa ambaye ni mjasiriamali, lakini alibahatika kumaliza elimu yake nasema ngazi ya juu ama chuo kikuu mwaka 2020, lakini kile ambacho alikisomea kwa miaka hiyo anasema yuko nacho tu, na hii sasa basi anafanya vitu vingine tofauti, na ndio maana tunamuita leo mjasiriamali, na hii ni The Changes. Labda unamshauri nini hasa mwanafunzi ambaye alikuwa na tathmini kubwa sana ya kuingia chuo kikuu? Kuna mwingine ukimuuliza anakuambia kwamba "Ah, nikifika chuo ni starehe tu." Sisi wadada wengi huwa tunapenda mashindano, nipate weaving kali Brazilian, sijui Peruvian na mavitu kama hivyo, kula vizuri, kuvaa vizuri, na mambo mengine kadha wa kadha, kama sasa hivi basi outing na vitu kama hivyo.
Ni kweli.
Unamshauri nini kwamba je, ni fikra ile ambayo anayoifikiria ama ni tofauti kabisa?
Kwanza kabisa, yani kabla ya kwenda mbali zaidi, kwa sababu yani hii elimu ya kumaliza chuo inatakiwa uanze kujisimamia mwenyewe maisha yako wewe kama wewe, yani uwe boss wa maisha yako.
Hmm.
Umeona?
Unajisimamiaje wakati huo uko chini ya wazazi ama ndugu ama walezi wako wa karibu?
Ehe. Ehe. Kwa sababu haya mambo hauwezi kukurupuka, ni maandalizi ya muda mrefu. Kwanza kifikra, yaanze kwanza katika ngazi ya fikra pale ambapo unasoma shule ya advance ama college fulani, sana sana advance ambako wanafunzi wengi wanatoka fresh from school ndio wanaingia chuo, yani form 5 na form 6 pale.
Mm, mm,
Elimu ianzie pale, yaani na fikra mtu mwenyewe aanze kujitambua pale kwamba hatima maisha yangu ya baadaye baada ya chuo mimi ndio naamua. Nataka mimi niwe boss wa maisha yangu, sio mtu fulani boss wa maisha yangu. Nataka mimi ndio niseme kwamba leo nakula samaki, nile mimi nasema leo mimi nataka niende sehemu fulani mimi, yani sio mtu mwingine ananiambia ah.
mm.
Hiyo ingine ni maombi sasa, naweza nikakataa nikakubali.
Okay.
Umeona? Sasa tunakuja katika issue ya wadada sasa wenyewe kuja chuo na watu wengine kuendekeza maisha ambayo sio yao na nini.
Wadada na wakaka sasa hapo.
Ehe, wakaka jinsia zote.
Yes.
Kwanza kabisa, yani kitu pekee ambacho mtu anapaswa kukitambua ni yeye anataka nini na kwa nini anataka hicho kitu. Lazima ujue sababu, kwa sababu huwezi kufanya vitu bila kuwa na sababu ya msingi. Umeona? Kwa sababu wewe umetoka katika familia ya kimaskini, nyumbani kwenu bush kijijini, umekuja zako chuo, unataka kuishi kama mtu ambaye ametoka Bongo, wanasema Bongo, Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Sisi tunaitwaga wa mikoani.
Ehe, si mtu wa mikoani. Unataka kuishi sasa na yule mtu kwa faida ya nani?
Wakati yote ni mikoa. Mm. Mm.
Umeona? Kwa faida ya nani? Lazima uzingatie vitu. Namfanya hivi tu, namfaidisha nani? Je, nafaidisha mimi mwenyewe tu nionekane? Sasa ukionekana, sasa tayari ukishaonekana, kwa hiyo huna mwendelezo wa kile kitu ambacho unakifanya.
Mhm.
Mwisho wa siku unaishia kufanyaje?
Aha.
Unaishia kuumia na kutokosa furaha na maisha yako ambayo unaishi, kwa sababu unalazimika kufanya vitu ambavyo viko nje ya maisha yako.
Okay.
Mtu haya mumpokea labda kwa mfano Mungu amewasaidia unapata tu boom sijui hizi hela za chuo na nini, bado nyumbani wanauza kang'ombe kashamba ili wewe kufanyaje uishi vizuri, uishi maisha ya furaha. Mwisho wa siku unakuta umepanga nyumba ya gharama bila mzazi kujua, unaishi maisha ya gharama bila mzazi kujua.
Na una familia hapo?
Hiyo ni B, una familia pia.
Mhm. Mhm.
Sasa ukianza kuangalia usome shule uwaze na haya mengine, lazima moja ikushinde tu, lazima moja likushinde, na ukiweza kufanikiwa yote basi ni kwa kiwango cha chini.
Okay.
Umeona, huwezi kutoboa wote kwa pamoja.
Wanasema kwamba unavunja mifupa angali meno ipo.
Sasa inategemea sasa yani haya yote ndio yafanye wakati ukizingatia kwenu,
Ah, nimetokaje? Maisha halisi ni yapi?
nimetoka nyumbani kwetu kupoje, Namkomoa nani?
Mhm.
Of course kuna principle moja pia mimi naitumiaga kwamba yani chuo ndio sehemu ya mwisho wa kumalizia utoto. Mimi na hiyo kauli pia. Yaani kwa sababu tayari nimesha niko mtaani, kwa hiyo najua kwamba nitokea chuo ndio sehemu ya mwisho wa kumalizia utoto. Baada ya pale maisha yako tofauti.
Yako tofauti.
Hayana cha mdogo hayana mkubwa, yana treat the same.
Wala mkubwa. Mtaa unakusubiri vilivyo.
Yeah. Kwa hivyo.
Aha. Na kuna faida hasa unapokuwa chuo basi ujiajiri, kwa sababu tumeona mifano mingi sana. Mfano mkubwa ni hasa halisi ni wa kwako hasa. Unamshauri bila shaka kwa jinsi anavyojipanga awe na kitu fulani cha ziada angalau akifanye.
Lakini kuna changamoto pia, kwa sababu hii nimekuambia mimi tayari nishajaribu kufanya kazi zaidi ya moja kati nasoma.
Wakati kule,
Yaani ambayo imefanikiwa ni hii ambayo nimeisema hapa, ambayo nimechemka ni zaidi ya hizi mbili.
Mbili.
Kitu cha kwanza nilikuwa nataka kuuza mkaa wakati niko chuo, lakini nataka niuze mkaa kwa kujiongeza zaidi, yani kwa kujiadjust kwamba nachukua mkaa muda fulani, nasubiri baada ya miezi miwili mitatu nakuja nauza, napata faida tena mara mbili tu. Lakini kwa sababu nilikurupuka, niliingiza hela nyingi sana, kwa sababu nishaona faida ipoje na nini, mimi mwenyewe nilijiridhisha kwamba faida yake iko hivi, mchakato wake mzima unaenda hivi. Nikaingiza hela, nikatoa hela nikaingiza, lakini sikuingiza zote. Kama nilivyokuambia kwamba mimi na tabia ya kuwa na tahadhari. Nikaingiza kidogo. Nilivyoingiza zile pesa kidogo, kule ambako nilikuwa natunza ule mkaa alikuwa ananilindia, akauza. Akakwambia nimeibiwa. Utafanya nini? Mliandikishana?
Hakuna.
Nani shahidi wako?
Hayupo.
Nikaliwa kichwa. Lakini pia nishaikuwa nawaza pia ya kutaka kufungua saluni ya kike. Nafika mwaka wa pili huo, nikaingiza hela, nikanunua vifaa vya saluni, kila kitu nilikinunua. Haya, chumba,
Kodi hapo.
kodi,
Kwa hiyo hapo ajipangaje?
yani vitu nilivyofanya utafiti. Fanya utafiti. Of course una idea ndio. Idea ni kitu cha kwanza. Lakini cha pili kinachofuata ili uweze kufanikiwa, lazima ufanye utafiti. Fanya utafiti, jiridhishe kitu unachokifanya, je, kitanipa matokeo? Na kama kitanipa matokeo kwa namna gani? Je, wangapi wamefeli kutokana na hii mchakato, walifeli wapi? Na walipofeli hapa mimi nitapaweza? Kwa sababu usipoangalia nani alishindwa kutokana na jambo unataka kulifanya, utakuwa wa kwanza kushindwa, watu watasoma kupitia wewe. Sasa unasoma kupitia, una backup? Kama unayo sawa, kama huna sasa ndio umepotea kwenye game, unaenda nyumbani. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa uzingatie. Fanya sana utafiti kabla ya kuingia sokoni.
Okay.
Umeona? Ukishajiridhisha, sasa tuna shida gani? Haya, nenda.
Na nenda. Mfano tunahitaji angalau utupe jina la filamu juu ya maisha yako. Utatupa jina gani?
Of course nishakaa nikafikiria na nini, lakini jina kubwa ningesema kwamba bado naendelea. Bado naendelea.
Naendelea. Hiyo itakuwa part gani? Part 1, 2
Yaani hii ambayo nimeisema sasa hivi hapa, kwanza kwa introduction.
au episode?
Kwa sababu mimi nimejaribu kufanya vitu vingi, mpaka mimi nimeact movie. Movies, nimeact movie na nini, una act yote nijaribu kuangalia wapi ambapo unaweza ukapakupa nini? Pakupa matokeo. Kwa hiyo kila sehemu upo naenda, lakini unasema hapana, huko sio kwangu, unapiga chini. Ukumbuke umeweka hela, unapiga chini unaanza kwingine. Umeona? Lakini sifundishi watu kwamba wasiwe na roho ya uvumilivu. Kila mtu na huruka yake. Ila mimi nasemea mimi binafsi, huruka yangu mimi sio mvumilivu. Nataka nikifanya jambo immediately kinipe matokeo. Sina muda wa kusubiri kwa sababu sina backup. Nikikopo na backup, na kisa milioni ngapi nizo nazo, naekeza sehemu, nasubiri miaka miwili mitatu inipe matokeo kwa sababu sina uwezo wa kula, wa kulipa kodi, wa kuishi maisha fresh.
Okay.
Lakini vinginevyo, hapana kwa kweli. Kama mtu ana moyo wa hivyo aendelee. Wa uvumilivu, naye ni moyo wake pia.
Sawa.
Umeona? Yeah.
Basi tukushukuru sana.
Asante sana.
Movie umesema iitwe
Bado anaendelea.
Bado anaendelea Bwana Richard Mbukwa. Kufikia hapo sisi tuseme ni tamati kabisa. Hii ni The Changes na hii ni VOT Media. Tunasema siku zote we are the voice of Tanzania. Mimi ni Florence Peter. Bye.